Wakazi wa kijiji hicho wamesema kuwa changamoto ya upatikanaji wa maji katika kijiji cha Fulwe imepelekea kushindwa kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo, huku wakidai kuwa hali hiyo imetokana na hujuma za watu.
Katoka saa 10 ya usiku kaniacha kitandani, ana watoto wawili ananyonyesha. Kaniachia mimi, sina uwezo wa kuwapikia uji wala kuwapikia chai. Kisa kero ya maji, anasubiri maji. Mpaka saa hizi saa 2 sina dakika ngapi, si saa 3 hajarudi nyumbani. Kisa
maji tunapata shida. Tukija hapa tunatoka asubuhi mpaka jioni maji hamna. Akitoka saa hizi saa 4 saa 5 maji hakuna.
Tumechanga hela zetu toka mradi huu uanze, hata miezi 6 bado. Sasa kuna mtu katokeza, kumbe kabomoa laini kaingiza kwake, kachimba na matenki.
Kufuatia hali hiyo, wakielezea sababu za kuwepo kwa upungufu mkubwa wa maji kwenye eneo hilo, mwenyekiti wa jumuiya watumia maji kijiji cha Fulwe Idi Rajabu pamoja na mwenyekiti wa kijiji cha Fulwe Saidi Katembo wamesema kuwa hali hiyo inatokana na uharibifu wa mabomba ya maji ambao umefanywa na baadhi ya wananchi kwa kutoboa mabomba na kujiunganishia maji kinyume na utaratibu.
Yaani mwananchi mmoja binafsi ameamua kwenda kuingilia miundombinu, kutoboa, amejiunganishia huduma ya maji bila kufuata utaratibu, kitu ambacho kimeleta haya madhara.
Hichi kilichokuwa kimetokea hapa sasa hivi kinawaasili wananchi kule. Rais katoa pesa watu wapate maji, maji yamefika, watu hawapati maji, watu wanapata matatizo. Naomba ngazi zinazohusika swala hili sasa wanatakiwa walitizame kwa macho yote ili kuhakikisha wanalitatua hujuma kama hizi zisiweze zikatokea tena.
Kutokana na hali hiyo, EATV imemtafuta kwa njia ya simu meneja wa maji wa halmashauri ya wilaya Morogoro Grace Fundi, ambapo amekiri kukamatwa kwa mwananchi anayedaiwa kutoboa bomba, huku akieleza mikakati ya serikali ya kuwapatia maji ya kutosha wananchi wa halmashauri hiyo.
Pande kanaambia amemkamata mtuhumiwa, lakini mradi exactly naujua ni wa Fulwe aliotempa nao.
Ndio.
Kwa hiyo nikawaagiza wanakamati, kwa maana mwenyekiti aende kutoa maelezo polisi, sababu sheria inafahamika. Tukasema sasa akishawekwa mahakamani tunaweza kudili naye.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Cleophas Idi, EATV.